Unapitishwa na Chicharo Mayanga Vitalis, kapitisha pasi nzuri ile auta Kasim Haruna Tiote, mpira mrefu katika nafasi Karihe, kiko wapi kwa wazee wa mapigo na mwendo? Hapa ni Manungu Turiani na hii ni Mtibwa Sugar. Wamejitafuta na sasa wamejipata. Saif Rashid Abdallah Karihe amefunga bao tamu mno na Mashujaa wanarambishwa sukari ndani ya Manungu Complex kupitia Saif Abdallah Rashid Karihe, nyota wa zamani wa Lipuli ya Iringa. Alifunga katika mchezo wa mwisho dhidi ya Young Africans, anafunga na leo. Tazama alivyouomba mpira ule, muda alikuwa anaiona space mbele yake, mwanaume katika nafasi ndani ya boksi ya 18 akaiunga kama ilivyo voli ile, na mpira ukajaa katika wavu. Mtibwa Sugar nakamata golikipa Lamek Kanyonga, anaondoka na mpira ule. Josephat Gerasmus kwa mpira katika nafasi, Hassan Juma eka ndani kule, unasawazisha Mashujaa. Ni wazee wa mapigo na mwendo, wameshawapiga sasa, wanakwenda ni Adam Adam, huku akiwaomba radhi. Kumbuka kwamba alipita hapa Manungu akiwa na kikosi cha Mtibwa Sugar, lakini wakati huu yupo kwenye kikosi cha Mashujaa, anaandika bao safi kabisa la kusawazisha. Adam Adam akiwa anaandika bao lake la tano la ligi kuu ya NBC msimu huu. Iliyoko mali katika njia, Adam Adam alikuwa na nafasi ya kumpa tena Gerasmus Josephat, lakini akaamua kuipeleka mwenyewe. Jaribu kupita pembeni kule, Nixon Mosha amekataliwa njiani. Nixon Mosha ni foul, wanufaike Mtibwa Sugar. Alikuwa akipita na mwendo pembeni, Nixon Mosha akakutana na Abdul Nasir, imejazwa ndani huku, cheza mpira kwa kichwa, Mateo ni kama alikuwa na bao lake, yuko nalo nje, amekaa nalo, na alivyoingia kaliweka katika wavu wa Mashujaa. Mateo Simon Anton ameandika bao safi mno na kuwaweka mbele zaidi sasa uongozi kwao upande wa Mtibwa Sugar. Penye mbili ndiyo Mtibwa, penye moja ndiyo Mashujaa. Goli safi mno ilijazwa ndani ya boksi. Mateo Anton Simon aliruka juu yeye, nyota wa zamani wa Young Africans, lakini alikutana na Said Juma Makapu, nyota wa zamani wa Young Africans pia, akaruka juu Mateo.